Sasa I'll tell you something very complicated, sijui kama kitaeleweka. Algorithm za social media zinatembea na the same formula ya subconscious mind. Wenzetu wameweza kuelewa kwa sababu siri za mafanikio zipo katika haya maisha yetu. If you understand the human body, ukaweza kutumia kipande chako kimojawapo ukakiapply katika hii dunia, lazima uwe katika upande wa maendeleo. Now algorithm za social media zinachokifanya ni kwamba zinaangalia ni kipi unachokitazama zaidi, na wao they will shoot more of that kind of content to you kwa sababu that's what you like. Kwa kama wewe unaangaliaga sana wale wenye nyashi, utashangaa content zako watu wanao pop up kwenye screen zako ni watu wenye hizo kind. Unajikuta tu una like hivyo vitu kwa sababu ndivyo unavyoviangalia zaidi. Wanaangalia minutes unazospend pale. Lakini kama ni mtu ambaye unaangalia motivational speakers, unasoma na vitabu, those kind of content ndio zitakazokuja kwako zaidi, kwa sababu algorithm haitotaka ikuache, itakuletea watu wa namna hiyo na matangazo ya kufanania vitu kama hivyo. Umenyelewa sijui hapo?
True.
Yes. Kwa hiyo kuna watu unasikia anakwambia, "Ah, bwana, mimi siwezi kosa hela ya bia." Ni kweli kabisa, lifestyle yake ametumia nini, subconscious mind yake inatambua kwamba huyu mtu hawezi kosa hela ya bia. Ni kweli, ataenda baa, atajikuta amenunuliwa bia, atakutana na mshikaji, atamwambia, "Mwanangu, wewe kanywe bia sehemu fulani." Yeye yani, lakini akitaka hela ya kitu fulani haipati, kwa sababu alishaiambia akili yake kwamba yeye akose hela ya kitu gani.
Kosi hela ya bia.